Hii ni vita ambayo ndo kwanza kwa sasa naweza nikasema kwamba imeanza upya tena. Kwenye ile post yake ya kwanza tuliamini kwamba labda ndo panaweza pakawa mwisho pale, tutadakia mengine kesho au kesho kutwa. Well, Diamond ameendelea, anasema halafu Malkia, unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Jamani, hivi kati ya mimi na wewe nani hasa hana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa msaidia akafanikiwa kimuziki, wakati una uwezo mzuri tu kimuziki. Halafu angalia mie sasa, watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri, juzi tu Zuchu kakuadabisha na Hani. Haya, twende kwa wasanii wa lebo yako uliosema utawanyanyua, alafu angalia wa mimi, kisha jijibu tu wewe mwenyewe. Kati ya mimi na wewe nani hapo ana roho ya kusaidia na nani ana roho feki, anadanganya anasaidia? Mi sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mie najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndo maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu keshakuwa kimafanikio na anaenda kuanza jitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio. Yani kiufupi hauwasaidii. Saidia watu Malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro. Nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndo maana unaona hata na kuboost boost na emoji ya kucheka. So hiyo ni post nyingine tena kutoka kwa Diamond Platnumz kuhusiana na issue hii hii ambayo inaendelea kwa sasa kati yake yeye na Alikiba. Kwenye hii post nyingine anazungumzia kusaidia wasanii wake wakubwa wa WCB Wasafi, anawakompea na wasanii wa Kings Music. Anazungumza kuhusu wasanii wake kuweza kumfunika Alikiba, anatoa mfano wa Zuchu, anasema Zuchu amekuadabisha na Hani kwa sababu Hani imeshika nafasi ya kwanza kwenye YouTube. Lakini pia kauli ya mwisho kabisa ya Diamond Platnumz ina make sense zaidi. Anasema kwamba nakukubali na nakupenda bro. This is very important. Tuelewe hapo. Diamond amesema anamkubali na anampenda Alikiba. So this beef is basically about music and having fun. This beef is not as serious as wewe unaweza ukaichukulia na kudhani kwamba hawa watu wanachukiana. No. Hii kauli ya Diamond hapa ni kauli muhimu sana. Nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata na kuboost boost, as in anakuongelea ili watu waongee na wewe ujibu, game iende, game ichangamke, tuchangamshe genge, watu waingie waangalie mziki, wasikilize mziki na issues zingine kama hizo. So this is all peace and love and music and competition. Au sio? Hawa ni watu ambao wanashindana kimziki na hii sio beef ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kapelekea chuki.